Anainuka tena, anatembea. Nakwambia usitoe. Yesu anatembea, anaanguka anaenda, anaanguka anaenda, anaanguka anaenda, kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Dhambi, weka msalaba vizuri my friend. Dhambi ya mwanadamu, mateso ya mwanadamu, shida za mwanadamu, kazi ya mwanadamu. Huyu mwanadamu aliacha neema. Oh, Yesu anakufa kwa ajili yake. Yeye anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Magonjwa alichukua, shida alichukua, mateso alichukua, tabu alichukua, shida alichukua, laana alichukua kwa ajili yako,
Amen. Amen. Amen.
kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako.
Ndio.
Mtu wa hapa ni wapi panaitwa?
Hapa panaitwa Nyashimba.
Nyashimba.
Usagara.
Nisikilize, mtu wa Nyashimba Usagara, Tunahubiri injili huko ndani ya nyumba kweli?
Ndio.
Eti kisa umejenga nyumba vyumba 5, umejenga nyumba vyumba 7, unayetutazama kwa mtandao utake kuokoka, unaona kama ni wajinga. Sisi hatujarukwa na akili, akili tunazo. Tunajua Yesu alipotutoa, tunajua Baba alipotutoa, tunajua Mungu alipotutoa. Wengine tulipookoka, baba yangu, tulifukuzwa nyumbani, tulipigwa, tukakataliwa. Hatukumwacha Mungu, hatukumwacha Mungu. Wewe leo umeokoka, mume wako anakuzuia, anakuambia usiende, ukienda pitiliza. Nisikilize nikwambie, heri mtu yule atakayepitiliza kwa ajili ya Jehova. Mume wako hana mbingu ya kukupeleka, wala mke wako hana mbingu ya kukupeleka. Ukitaka ujue,
Sema. Kuna watu wapone hapa.
Ukitaka ujue mume wako anakupenda, kufa, maliza miezi 3, fufuka. Utakuta na wake watano.
Mama.
Ram. Oh.
Mbona hiyo?
Kufa. Anakuita my dear. Sikiliza, mwanaume ni mtaalamu kwa kuita majina. Wanaume mlioko hapa, my dear, my sweet, my karanga, my samaki, my mafuta, my chapati, my mandazi, my sato, my mioko.
My heart. Ndio. My chocolate.
Kuna wakati utafika jina la my chapati litaisha, utaitwa my dog, utaitwa my mbwa, utaitwa my paka, utaitwa my fisi. Ni heri ukatalie kwa Jehova, yeye akikupenda amekupenda, amekupenda, amekupenda. Mapenzi na Yesu yanalipa. 11:28.
28. Amen.
Soma hapo kwa sauti kubwa.
Biblia inasema, NJOONI kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa,
Inasemaje? Ndio. Na ni endelea.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole, mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Hey. Kwangu, ni mpole, mnyenyekevu wa moyo, mtapata raha Na gonganisha hiyo mikono, piga kelele pale. Unajua, nisikilize, nisikilize nionge. Unajua napohubiri mimi nasikia raha. Haleluya.
Amen.
Mimi unajua chura ukimpiga teke namna hii unadhani eti umemuumiza mwenzako, anashindwa tu kuongea, anajua umemwongezea mwendo. Waliponipiga namna hii wakadhani wameniua, kumbe ananipeleka kwenye wokovu, wananipeleka kwa Yesu. Walinitoa kwenye barabara yao wakanipiga niende, wakadhani na kwenda kudumbukia, kumbe waliponipushi namna hii ndipo waliponipeleka sawa. Nisikilize, nigonge injili hapa. Yesu anasema mwanaume anajigamba. We mama unanisikia huko uliko nyumbani, unakaangiza vitunguu, maharage, getheri, unate.
Inahubiriwa hapa, unahisi kana kwamba tunafanya ujinga.
Eh. Eh.
Hapa hatufanyi kitu cha ujinga, japo wengi wataona kama ni ujinga, lakini tunafanya kitu cha maana.
Ndio.
Nisikilize, Yesu anasema, ninazungumza Yesu, Yesu, Yesu.
Ah. Yesu. Yesu.
Unajua ni Yesu Bwana.
Yesu.
Kuna majina mengi yenye heshima kubwa, majina makubwa, marais wenye sifa kubwa, lakini majina yao hata ukiyataja hayaleti uponyaji, hata ukiyataja bado hayaponyi, hata ukiyataja hayakupi msaada, lakini jina la Yesu ukilitaja unapata uzima, unapata uzima.
Eh. Eh. Ndio. Ndio. Eh. Eh. Kama ndio. Hayaponyi kabisa. Eh. Hayakupi msaada. Eh. Ndio. Amen.
Unaona unaanza kubarikiwa kidogo.
Ndio. Amani inarejea.
Unaona sasa moto unaanza kushika kidogo kidogo kidogo.
Eh, amani inarejea sasa. Eh.
Na mimi kwa utaalamu nilionao, ukiniangalia tu hivi najua unabarikiwa au ubarikiwi.
Eh. Ndio.
Najua kabisa kwamba huyu ananikataa rohoni, lakini huyu ananikubali rohoni.
Eh. Eh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Yesu anajigamba, anasema njooni. Sikieni neno, kauli hii ni kauli, my dear. Uliwahi kusikiliza sana haya maneno? Yesu anasema njooni, njooni. Hajasema njoo peke yako, amesema njooni ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Sema njoo. Eh, njoni. Eh. Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Unajua Yesu Bwana anatangaza.
Ndio.
Hakuna mwanaume yeyote aliyewahi kujitangaza akatoa kauli mbiu akasema njooni kwangu ninyi nyote.
Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Nimekuwa Tanzania miaka mingi, lakini sijasikia rais yeyote anasema njooni kwangu ninyi nyote nitawapumzisha.
Eh. Eh. Ehe. Ndio.
Nimeenda nchi ya Kenya, sijasikia rais yeyote anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, ila ni Yesu peke yake, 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 ila ni Yesu peke yake.
Ehe. Eh. Eh.
Yeye ndiye anajigamba, anasema wote waje, wote waje, wote waje, wenye magonjwa, wenye shida, wenye mateso, waganga wa kienyeji.
Eh. Ah. Ndio. Eh. Wote. Eh. Hebu sema.
We mganga unang'ang'ana na matunguli, we njoo kwa Yesu my dear.
Eh.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anasema nitawapumzisha. Anasema nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni laini, ni laini.
Ndio. Ehe.
Yesu ukiingia kwake, ukimbeba Yesu hausikii maumivu, ukimbeba Bwana hauhisi maumivu, unahisi raha, unahisi kwenda. Ulikuwa na magonjwa, Yesu akiingia magonjwa yanakaa pembeni. Ulikuwa na msiba, Yesu akiingia msiba pembeni. Ulikuwa hujaolewa, Yesu akiingia unaolewa. Ulikuwa una mtoto, Yesu akiingia unapata mtoto. Ulikuwa hujaokoka, Yesu akiingia unaokoka katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hivyo nasikiaje hiyo injili?
Ah.
Viling'oka.
Ehe.
Petro anasema msinisulubishe kama Bwana wangu, mnichukue, weka miguu juu pale, kichwa chini.
Ndio.
Wanasema Yesu wangu alisulubishwa kichwa juu, miguu chini. Mimi mnigeuze, kibao kigeuzwe, weka miguu juu, kichwa chini. Sijui ningewezaje kujifunga hapa. Nikaona vile alihubiri Petro, vile walimkamata kamoa. Oh, kina Stefano anapigwa stone, anatandikwa, anaona mbingu. Si watu wameimba hapa, anapigwa, anaona mbingu.
Ndio. Ndio.
Badala ya kuona maumivu, yeye anaona mbingu inaachiliwa, yeye anaona mbingu inaachia.
Ndio.
Badala ya kuona mateso, yeye anaona mbingu. Nisikilize baba yangu, nisikilize mama yangu, nisikilize dada yangu, ni Yesu anayeita.
Ndio. Ndio.
Huyu si Mkuu wa mkoa wa Mwanza, usi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, usio rais yeyote.
Eh. Ndio. Ndio.
Huyu ni Yesu ndiye anatangaza ya kwamba wenye shida, ni shida yako tu mwenyewe, haujataka kupona. Oh, Yesu alibeba msalaba.
Ndio.
Ule msalaba sio mtu unaouona, ule msalaba ni dhambi zako. Wakati Yesu anabeba mateso yote, baada ya kuwa amekuja duniani, Yesu akasema nitaenda, nitawaokoa watu na dhambi zao.
Ndio. Ndio. Eh. Ndio, ndio. Ndio. Eh.
Yesu alipokuja, mapigo yakaongezeka, kipigo kikaongezeka.
Ndio. Eh.
Ulifika wakati pale msalabani, Yesu akasema imetosha.
Ndio. Ndio.
Kabla hajasema akazungumza neno, ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke.
Ndio. Eh. Niepuka.
Aliona mateso, usitoe mti tafadhali. Aliona mateso, usinihurumie.
Ndio. Eh.
Aliona mateso, Yesu anabeba, anaenda, anaanguka na ule mti chini, anaanguka na ule mti chini pale, dhambi zimelemea, anapigwa bakora, anainuka.
Eh. Ndio.
Anapoinuka, unapoinuka usitoe msalaba tafadhali. Anapoinuka usinipunguzie mwendo. Anapoinuka anaenda anaanguka tena chini. Kuacha waliokukataa, waliokusemea mabaya, waliosema utaenda, ninatangaza katika jina la Yesu, utaenda, utaenda.
Eh. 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 Ndio. Amen. Eh.
Usimame.
Simama. Eh.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, come out, come out, come out, come out, come out.
Teketea kwa moto, kwa moto, kwa moto. Tangu sasa Bwana anakuwa huru, anakuwa huru, anachukua nira yako iliyo nyepesi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bwana uliyesema kwangu wote mnaolemewa na mizigo, tazama kijana huyu amekuja.
Come out. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, I command you devil in the mighty name of Jesus Christ.
Bwana, hiyo mizigo ninaiamuru ianze kudondoka kwa jina la Yesu.
Naachilia upako, naachilia uponyaji, naachilia nguvu.
Mizigo mwachie, nira mwachie kwa jina la Yesu, katika siku ya sasa,
Pokea kwa jina la Yesu.